E bwana, karibu sana. Karibu katika wasaa mwingine tena. Hapa tutaenda kujifunza jinsi gani ya kupata matokeo ya mechi mbalimbali. Mfano mimi kwa haraka haraka hapa ninaweza nikakwambia River Plate ama River Plate yuko vizuri. Lakini ukiweza kuangalia odds kapewa odds 2 ya 30, huyu kapewa 3 ya 45. Kwa hiyo kwa matokeo haya ya odds inaonyesha kwamba hii mechi ni ngumu kwa River Plate. Sasa tutaenda kuona, je, ni kweli? Kama sio kweli tutaenda kuona kwamba River Plate anaweza akashinda au matokeo yote yatapatikana, tutaenda kujifunza ni jinsi gani ya kupata hayo matokeo. Na hapo utaenda kuona mbinu mbalimbali, over 1.5, both team to score, under, half time and full time, corner pia tunaweza kujifunza mengi katika mechi yetu hii. Kwanza tutaenda katika live score ambapo hapa nitaingia nitaichukua hii timu River Plate. Mimi napendaga kuchambua hivi. Kwanza naiangalia timu, lakini pia kuna ile njia ambayo naichukua kwenye live. Unaona? Oh. Yes, nitaichukua hii hapa, nitaenda kwenye live score. Nikishafika kwenye live score, sehemu ya kusearch hii hapa juu, nita paste ile River Plate kama utaweza kuandika, na ndio maana waga tunatumia akili sana na muda. Okay, River Plate ni hapa, ni Argentina. Tukiingia hapa matokeo ya mwisho River Plate alipata na Gimnasia. Okay, tutaweza kuona hapa kuna mechi alisare, ni mechi moja ameshinda, mechi tatu. Tutaenda kwenye sehemu ya futures hapa. Hapa kuna mechi ambazo zinazokuja. Sawa. Kwa hiyo tutaweza kuiona mechi yetu ni hii hapa, Independiente na River Plate. Tutaenda kuangalia majibu. Mimi kwa haraka haraka nimeona River Plate. Je, ni kweli? Kwa hiyo utaingia sasa kujiridhisha katika hii sehemu. Sehemu ya kwanza tunaenda sehemu ya head to head. Okay? Tukishafika katika sehemu ya head to head tutamwangalia Independiente. Umeona? Independiente mechi ya mwisho alishinda. Kuna hii mechi alitoa sare. Sasa kuna kitu unaweza ukakiangalia hapa kwa huyu Independiente. Independiente mechi iliyopita hii hapa alitoa bila bila. Kwa hiyo mechi iliyofuata ililazimika atumie nguvu kupata ushindi, lakini pia na timu aliyocheza nayo ni timu mzuri ya Godoy Cruz, ni mzuri pia. Tutapata majibu. River Plate alikadhalika mechi hii alitumia nguvu kupata ushindi, matokeo yake hii akaja kusare. Mechi hii alisare, lakini alitumia nguvu, hii alisare. Kwa hiyo utaweza kuona mechi moja anashinda, mechi moja anasare. Mechi moja anashinda, mechi moja anasare. Huyu huku pia mechi utaweza kuona mechi moja anashinda, mechi moja anasare, mechi moja, mechi mbili ameshinda. So utaweza kuona kitu. Ukirudi hapa juu utaweza kuona Independiente wali matokeo mwisho toka 1-1. Kwa maana kwamba kwa haraka haraka ni sare. Lakini tukiangalia huko chini River Plate anapata matokeo kwa Independiente. Tutaweza kuona hapa alishinda, hapa alishinda, hapa alishinda. Lakini safari hii katoka bila bila, yani 1-1. Sasa tutaenda kuangalia stats. Kwa matokeo haya tunaweza tukasema kwamba River Plate anahitaji matokeo kwa sababu mechi iliyopita amesare, ila mechi iliyopita ile ameshinda. Na hawa Independiente mechi iliyopita wameshinda. Kwa hiyo ametumia nguvu nyingi sana kwenye ile mechi iliyopita kuliko mechi hii. Kwa hiyo lolote inaweza katokea, River Plate anaweza kashinda, ila Independiente ana nafasi ya kutoa sare. Sijui tumeelewana. Tutaenda kuangalia mfumo wa stats. Tukienda kuangalia stats hii mechi Independiente ball position 10 58, hii goal attempt, hii goal shot on goal, shot of goal, free kick. Tunaenda kwenye nanilio dangerous attack. Independiente ni nyingi, yellow card attacks. Okay, kwa nini alikuwa na nyingi? Tutarudi chini tukaangalia kweli amemzidi kiwango. Tukija hapa River Plate position tunaweza kuona River Plate hapa hapa tutaweza kuona sawa. Tutarudi tena hapa chini Mechi inayofuata tunaenda kwenye sehemu ya stars, utaweza kuona River Plate position ya position akiwa nyumbani. Kwa hiyo matokeo akiwa nyumbani ana ushindi mkubwa sana kuliko akiwa ugenini. Tumepata hiyo. Tunaenda kuangalia mfumo wa kona. Kona River Plate anapiga, Independiente anapiga kona. Okay, hii alishambulia. Hii mechi alitumia nguvu sana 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 sana. Kona River Plate. Sasa kwa matokeo haya, okay, hii mechi River Plate anaweza akashinda au double chance, au double chance, sorry, au double chance ya River Plate akashinda au akasare au kamuomba goli moja over. Na tutaenda kuangalia kwenye sehemu ya standings. Tukienda sehemu ya standings, hao watu hawajapishana sana. Nafasi ya 12 hadi ya 18. Tunaweza kuona hadi hapa Independiente yuko chini. Kwa hiyo kitu ninachokizungumza mimi utaweza kukiona hapo. Kwa hiyo kwa nini nimepata kwamba River Plate anaweza kupata double chance? Kwanza, Independiente mechi ya mwisho alitumia nguvu kushinda. Unaelewa? Lakini River Plate mechi ya mwisho alisare. Kwa hiyo mechi hii kwa timu ambayo inajitambua haiwezi kukubali inatoka sare. Inahitaji pointi 3. Sisi tumeelewana. Lakini ukija huku juu ni siku hii walitumia nguvu Independiente na ndio maana walifanya vizuri sana, walijituma. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ngumu kujituma na leo wakati kuwa mechi iliyopita walishinda goli 3. Sisi tumeelewana. Na pia hawa wanaocheza wameshafahamu kwa mechi iliyoisha walishinda goli 3. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukafunga magoli mengi. Kwa hiyo watakuwa wanacheza mpira wa kupambana, na ukijumlisha kwamba wao River Plate pia ni wazuri, kwa hiyo wana nafasi kubwa sana ya kushinda ama kutoa sare. Kwa hiyo kwa mimi sasa mimi naita sasa watashinda. Tukiangalia upande wa standings, River Plate anahitaji pointi 3 au angalau watakuwa kwenye 20 hapa, awasogelea kina Boca Junior. Huyu akipata pointi 3 ile maana na 18 pia nao anasogea kwenye Lanus. Anasogea kwenye huku hawa Lanus. Kwa hiyo mara asilimia kubwa sana hii mechi River Plate atashinda, kwa sababu River Plate anagombania hiyo nafasi. Okay, River Plate 7 20. River Plate haya kwa asilimia kubwa atashinda River Plate. Kwa hiyo mimi naweka kushinda kwa sababu odds zake zinakuwa kidogo juu. Lakini pia tunaweza tukarudi half time and full time. Mechi iliyoisha walishinda, walipata kipindi cha kwanza ilipatikana goli nyingi, sawa. Na wenyewe wanafunga kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza wanafungana sana. Sawa. Okay. Mechi hii Independiente. Okay, half time kushinda. Mechi hii huenda na half time kaenda na goli moja moja moja. Hii ni over 1 pia inapatikana over 1. Yeah, over 1. Kwa hiyo hapa nimejaribu kuelekeza kwa yule mtu ambaye amenielewa, asionielewa basi asubiri video nyingine tena, nitakuja kuendelea katika mechi nyingine, uchambuzi wa mechi nyingine. Thank you so much. Make sure tuna subscribe katika channel yetu ili kuendelea kupata updates zinazotokea kila siku.